Ndani ya Zulekha Research Foundation nimegundua kuna siku ambazo inaitwa ovulation days. Ati mbona unastuka?
Sawa, tunazijua. Ehe, ehe.
Si ndio?
Mimi ndo sijui peke yake.
Hizi ndo siku ambazo, ngoja, ni research, listen to research.
Okay.
Hizi ndo siku ambazo kama mwanamke unaweza sikia unataka tu kukula chocolate.
Yes.
Si ndio?
I agree.
Ni kweli.
Kuna wakati unasikia tu umesirika.
Kabisa.
Unashindwa nini imekusirikisha. Kuna wakati hata hutaki kusikia hata mtu akikuuliza swali.
Kasim especially.
Si ndio?
Kabisa.
Lakini research imegundua pia wanaume wako na ovulation days.
Ah.
Kweli.
Kweli?
Kweli.
Hebu ngoja, una ovulate Kasim?
Asi umenitaja sasa hivi.
Ngoja, ngoja.
Si umeniambia nakasirika eh?
So what happens in your
Yeye ndo sasa hivi eh?
Ah, mimi nilikuwa nasema ovulation yangu inani affect na kuchukia.
Oh, unanichukia.
Yes.
Ah, basi ni hazina ya nitaeleza yeye zetu za wanaume.
So research.
Ehe.
According to research,
Yes.
Yes.
pia wanaume wako na ovulation.
Ovulation.
Ovulation days za wanaume: Kasim Bui, Hamso Shubafu, Rashid, Mchomba Rashid, kwanza JP.
Rashid. Yes. Yes.
Wacha ya JP nitoe, but ovulation days ya wanaume mingi inaanguka.
Kwa JP. Maliza story wewe.
Na Marwa.
Wakati Marwa hata anyeshangi yako menopause. Tukilinganisha, ngoja sasa inaonyesha ya kwamba siku yao ya ovulation ni wakati wako na bese.
Kwamba
Kwa sababu and that day they choose any woman.
hapo ndo they behave the way they want and do what they want.
Wanafinya kama avocado na wanaachia musa mboga.
Very bad, very very bad.
Mnaongelea mimi?
I concur.
Tunaongelea ovulation days ya wanaume.
Ya wanaume.
Na hivyo ndo research imeisha.
That's a good one.
Si ndio?
That's a good one.
Yes.
Kwa maana chunguza sasa hivi.
Wakati kuna bese,
Yeah, angalia Kasim. Angalia Kasim. Umemsikiza kwenye show tukianza. Mwanzo mwisho.
nimeingia nikabata akisema naweza waliba we na Zulekha 50 tu.
Mukae pamoja.
Niwaangalie tu.
Imagine.
Mmoja angalie mbele, mwingine nyuma.
Ha?
Tabia mbaya, I know him.
I concur.